Unahisi kwamba kitu alichokisema Baba Levo ni kwamba imefikia hatua mpaka wewe umeweza kutamka maneno ambayo yamekukasirisha? Unahisi ni kitu kibaya au anawajenga Baba Levo?
Kwanza Baba Levo ni mtu ambaye haifahamu chochote kuhusu tasnia ya uigizaji. Alivyoongea ni kana kwamba anatumudu, anatuweza, anza kutuambia chochote. Haimuhusu tasnia ya uigizaji kwa sababu sio tasnia yake.
Lakini sawa, sio tasnia yake, lakini yeye anasafiri sana, anasafiri na waigizaji, lakini amekuja kugundua kwamba takwimu aliyoiangalia yeye kwamba kipato ambacho mnalipwa sio sawa.
Yes. Ndio, ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo anajaribu kuwatetea ili mpate kujua kwamba mnachofanyiwa sio sawa, inabidi nyinyi msijirundike kama nyumbu.
Aha. Dida, Zairi yupo upande wake, hamna shida, acha nikujibu.
Hapana.
Hamna shida.
Kote tutakuwa kote, tutakuwa kote.
Yaani sisi wote sisi tuko kote kote.
Sawa,
Sisi
Kote kote.
sawa.
tuko kote kote Duma.
Sasa wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie naweza kupata elimu.
Yaani Baba Levo tutamtandika na wewe tutakutandika.
Baba Levo, tasnia ya filamu au tasnia ya uigizaji haimuhusu na haijui.
Haijui.
Kwa hiyo hapaswi kuizungumzia sehemu yoyote. Ameizungumzia ni kana kwamba anaijua, anawamudu watu wa tasnia. Umeelewa vizuri? Nikarudia tena sasa, Baba Levo na machao wote Tanzania ni wadogo kushinda tasnia ya uigizaji Tanzania.
Ni kweli.
Kweli,
Umeelewa vizuri?
Ni kweli.
ni kweli.
Nikatumia kauli kwa hata bosi wake amepewa maarufu na mwigizaji, hilo lipo wazi.
Ndio.
Kwa hiyo tusikae mtu ametoka kwao Kigoma anakuja hapa ameshindwa kazi ya siasa ubunge, anakuja hapa anaongea ongea tu. Ameanza kuongelea watu wengi sana, lakini huko alikokuja siko Dida. Siko kabisa. Yaani sio tasnia ya watu wapumbavu, watu wajitambue wanajifanya. Mi huwezi kusema Bongo Movie hapo shilingi 30 60. Mimi ngo nalipo 60,000 ningefungua duka. Ningekuwa na kampuni yangu, nimekuja na magari 9 na nyumba karibuni 4. Dida, kwa hiyo huyo mtu analeta dharau kwenye maisha yangu.
Okay, Duma.
Ameingilia maisha yangu.
Duma taratibu
Hapo hapo.
Huyo siwezi kumwacha.
hapo hapo. Hapo hapo Duma.
Hapo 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 hapo.
Hapo hapo shusha tempa, tuongee.
Sio temper. Dida, mtu akuingia kwenye maisha yako.
Ngoja, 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 ngoja kidogo.
Huyo Juma ananijua vizuri.
Ngoja basi
Sawa.
Mtu asiingilie life yako.
Duma kidogo.
Subiri kwanza.
Ngoja Duma. Duma ngoja.
Pumbavu tu mmoja Baba Levo, Baba Levo.
Hivi Duma ngoja kidogo. Duma, Baba Levo mara nyingi anapokwenda safari hawi na wewe, anakuwa na baadhi ya Bongo Movie.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Na imani Baba Levo alichokisema kwamba kuna wasanii ambao wanalipwa hela ndogo na sio wanastahili kulipwa hicho. Kwa sababu nisikilize,
Wanakusanywa makundi.
Malizia, hamna shida.
wanakusanywa kwa makundi wanaenda.
Sawa.
Lakini katika makundi hayo hadi Juma jana aliongea kwamba lakini huwezi kumuona Duma katika, wewe haupo.
Duma mwenyewe hayupo. Wala Lei Kigosi hayupo.
Wala Ray Kigosi hayupo.
Hatumuoni.
Katika hayo makundi hayo.
Yaani hao wanaowasemea wewe haupo.
Nakujibu swali lako ile.
Umenielewa vizuri? Wala huyo Ray Kigosi hayupo.
Hayupo.
Wala sijui tuseme nani, wakina Wema Sepetu, wakina JB hawapo.
JB, JB.
Au umesema tu yupo.
Wanaokuwepo nao ni watu ambao yeye anawashuhudia.
Sawa, mimi nataka niwajibu, nawajibu. Baba Levo alivyoongea kuhusiana na wasanii wa waigizaji, haja categorize. Ametuzungumzia wote. Nielewa vizuri Dida. Clip yake ninayo. Haja categorize. Kawazungumzia wote. Hivi niseme waandishi wa habari wote. Hivi utajisikiaje wewe?
Utajisikia vibaya.
Unajisikia
Kwa hiyo
Kwani hata sisi
vibaya.
niwaambie hivi. Sasa nataka nimwambie nimjibu Baba Levo kupitia hapa leo hii.
anatukutaga.
Sawa?
Hata sisi anatukutaga.
Sikia.
Yanatukuta ndo tutafanyaje?
Mimi nina pesa ya kumlipa Baba Levo mishahara hata miaka 10. Naweza kumwajiri Baba Levo, uwezo huo ninao.
Mama.
Duma, unajua Baba Levo analipwa shilingi ngapi?
Yoyote na ulipo mimi pesa ninayo. Dida.
Okay.
Uwezo wa kumlipa Baba Levo ninao, lakini pia jana ametangaza vita na mimi. Muulize Juma vitango naijua. Je, Baba Levo ataiweza? Kwa sababu kipindi mimi napigana vita huyu alikuwepo. Mimi nishapigana vita. Kwa tasnia hii hii na wasanii watatu. Kuna mziki mmoja wa filamu wawili huwa nakumbuka. Mmoja alikuwa Msomali, Msomali anakumbuka wote.
Anasema umuwezi.
Anakumbuka wote. Unakumbuka? Mimi nishashindana Dida uzinduzi siku moja, kuna msanii mwingine anazindua sehemu nyingine siku hiyo moja. Na ni mgaragaza, huyu shahidi.
Ndio.
Mimi nimezindua Mlima City au umezindua huko wapi? Mo.
Nakumbuka.
Ndio maana Juma anasogea nyuma nyuma anakujua tu.
No, yani hivi.
Anamjua.
Kwa hiyo hivi Baba Levo hana uwezo wa kuizungumzia tasnia, haijui.